Msanii Nandy ameshambuliwa na mashabiki baada ya kumtangaza mshindi kupitia challenge ya wimbo wake wa Daa, ambapo walikuwa anatafuta washindi wawili, mshindi wa kuimba lakini pia mshindi wa kurap kunata na mdundo kupitia wimbo wake huo wa Daa. Sasa upande wa waimbaji alishamweka mshindi. Mshindi huyo amejishindia shilingi milioni 1, kitendo ambacho watu kama hawajaridhishwa na hiki ambacho wamekifanya mshindi huyu. Jamaa anaitwa Shedi Wakanda. Huyu ni mshindi kupitia challenge hiyo kwa upande wa waimbaji, kitu ambacho watu wengi wamekuja kucomment kwenye ukurasa wa Nandy kumwambia kwamba kama amefanya upendeleo. Huyu anasema unfair, umefeli shemeji, umempa tu maana wengi hujaangalia kazi zao. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema kisa mlikuwa wote THT au Sando kaimba nini hapo au vipi bwana, kutokana na hichi ambacho amekiimba hapa watu kama hawajakielewa hivi. Huyu anasema mimi sijapenda. Huyu anasema pia hajastahili hata kidogo. Huyu anasema hapana kwa kweli. Huyu anasema VAR decision na tunasema hivi hakuna mtu yoyote kupinga. Sawa. Huyu anasema ukaona ukimpa stamina atafaidi. Huyu kwa mtazamo wake anaona ni bora angepewa stamina kuliko huyu alivyofanya. Okay, huyu anasema hongera kwake. Okay, huyu anasema ya mchongo hiyo, wapo waliostahili. Huyu jamaa anasema na washangaa wanaosema amependelea. Huyu jamaa kaimba vizuri sana. Yaani nashangaa watu mnalalamika. Nahisi wengi ni washiriki ambao mmekosa, ila kiukweli jamaa kaimba vizuri sana. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema hapana, umempendelea. Huyu anasema huyu mbona hajui kitu kabisa. Kwa nini umempa? Okay, huyu anasema kumbe we Nandy mgonjwa kweli. Sasa huyo ndo anaimba nini? Yeye amezungumza hivyo. Okay, huyu anasema huyu umempa ushindi kwa kigezo kipi? Hakustahili kupewa au kutoa ubingwa. Sijaona wala kusikia kitu cha kibunifu katika tungo wala location aliyotumia. Kipengele alichofaulu ni mkali wa sauti, sauti ya kuimba nayo. Hii nafasi upande wa uimbaji huyo ametoa boko, au naweza sema amepeana kiundugundugu, hakustahili. Wengi wamekuja kukanusha hiki ambacho jamaa amekifanya, Shedi Wakanda amekifanya. Lakini pia wewe tuambie kwenye comment kuhusiana na hiki ambacho jamaa amekifanya hapa, anastahili ama hakustahili, kutokana na hiki pia ambacho kinazungumzwa na hawa mashabiki hapa. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wa.